Mishahara ya mastaa wapya tishio Yanga. Kiungo mshambuliaji wa ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, Burkinabe Stephane Aziz Ki anakwenda kuweka historia ya kuwa mchezaji anayelipwa mshahara mkubwa ndani ya Yanga. Mbukinabe huyo ndiye mchezaji pekee aliyebakia kwa ajili ya utambulisho mara baada ya kufikia mwafaka mzuri na Yanga, ambaye dau lake la usajili linakaribia ama linakadiriwa kufikia euro 150,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 352 za Kitanzania. Nyota huyo yupo nchini tangu juzi Jumapili, ambapo alitua pamoja na meneja wake ambaye ni mzazi wake kwa maana ya mama yake mzazi, ili kukamilisha taratibu zote za usajili huo wa kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Kwa mujibu wa chanzo sasa ambacho kipo ndani ya Dar es Salaam Young Africans inasema Aziz Ki ameingia mkataba wa miaka miwili na Yanga, ambapo katika kipindi chote cha mkataba wake atakuwa anapokea mshahara wa shilingi milioni 30 kwa mwezi, ambapo hakuna mchezaji anayefikia mshahara huo ndani ya Yanga. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa mchezaji anayefuatia kwa kulipwa mshahara mkubwa kati ya hao wapya ni kiungo wa zamani wa Newcastle ya England Gael Bigirimana anayepokea shilingi milioni 25, ambaye pia amesaini mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi cha Yanga. Alimtaja pia anayefuatia ni Mghana Bernard Morrison ambaye yeye amesaini kandarasi ambayo itamwezesha kuchukua shilingi milioni 20 kila mwezi ndani ya miaka yake miwili ambayo pia atakuwa akikipiga ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia Joyce Lomalisa Mutambara ambaye alitangazwa usiku wa kuamkia Jumanne, yeye anachukua kiasi cha shilingi milioni 11 za Kitanzania. Lazarus Kambole ambaye yeye amejiunga pia na Dar es Salaam Young Africans katika dirisha hili la usajili anatajwa kuchukua zaidi ya shilingi milioni 10 za Kitanzania. Na nukuu alichokisema chanzo hicho kutoka ndani ya Yanga yake ni kwamba usajili wa Aziz Ki unaonekana kuwa na gharama kubwa kutokana na vita iliyokuwepo ya kuwaniwa na baadhi ya klabu kubwa katika ukanda wa Afrika. Vita iliongezeka baada ya Simba pia kuwepo katikati kuhitaji saini ya mchezaji huyo, lakini kingine ambacho kimeongeza thamani yake ni umri wake mdogo ambao umefanya gharama zake kuzidi kuwa kubwa. Hivyo Aziz Ki ataweka rekodi ya kuwa mchezaji anayelipwa mshahara mkubwa zaidi ndani ya kikosi cha Yanga na pengine ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kutokana na kuchukua shilingi milioni 30 kwa mwezi, kilisema chanzo hicho.